Mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Jafo, naomba nichukue sana nafasi hii kukaribisha ili uweze kuongea na hadhira hii yenye furaha iliyoko mbele yako. Karibu sana.
Dodoma,
Raha Tanzania.
Dkt. Samia Suluhu Hassan hoye! Waheshimiwa viongozi wa dini ambao mmesafiri usafiri tokea saa 9 jioni, nimeambiwa mmetoka Dar es Salaam, mmefunga safari kwa treni ya mwendo kasi kuja Dodoma. Nilikuwa nahesabu masaa hapa, wakati tumefanya mawasiliano nikaona mmetumia masaa 3 na dakika kadhaa. Kwa kweli hii ni fahari ambayo haijawahi kutokea. Ndugu viongozi wa dini, nimekuja hapa kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dkt. Samia Suluhu Hassan ndio kiongozi wetu mkuu. Kama mnavyofahamu, tarehe 26 mwaka huu, mwaka 2024, tunaenda kutimiza miaka 60 ya muungano wetu. Serikali imeamua jambo makususi la kufanya maombi kwa ajili ya taifa letu hili. Lakini baada ya maombi, serikali imeamua tarehe 24 iwe tarehe maalum kwa ajili ya kutoa tuzo kwa waasisi wetu waliohudumu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hivyo, tarehe 26 itakuwa siku ya kilele, ikifuatiwa ikianza tarehe 25 kutakuwa na shughuli maalum ya shamra shamra za Watanzania katika viwanja vya Leaders na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa fahari kubwa aliyotupa ya muungano wetu. Tunawashukuru sana viongozi wa dini wote ambao mmefuatana na viongozi wetu wa serikali. Hapa ninaye katibu mkuu wangu wa ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira, injinia au mhandisi Wemeja. Simama kwanza, kama umesimama nyosha mikono kwanza juu. Lakini nimshukuru sana makatibu wakuu wote mlioongozana na msafara huu kwa kazi kubwa mliofanya. Nimshukuru sana mkurugenzi wa maadhimisho, sogea hapa kwanza. Na wewe upate upako, maana unafanya kazi kimya kimya, watu hawakuoni. Nikupongeze kwa kazi kubwa hii iliyofanyika. Lakini washukuru viongozi mbalimbali. Nafahamu ndugu yangu Hamza, nadhani yuko hapa. Hamza waziri ya amenani, okay. Wote ni msafara uliokuja pamoja. Viongozi wa dini tunawashukuru sana. Kesho tuna jambo mahususi la kufanya maombi, lakini ilipendeza ikasema serikali, kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa wa reli ya kisasa, viongozi wa dini wawe wa kwanza wakati wanaenda kuliombea taifa hili, viongozi wa dini wawe wa kwanza kukipanda hicho chombo. Tunawashukuru viongozi wote na Watanzania. Eleweni, viongozi hawa wa dini wametoka maeneo yote ya Tanzania, mpaka kule Pemba wako hapa, Zanzibar, Dar es Salaam na maeneo mengine. Tunawashukuru sana. Ninafahamu kesho tutakuwa na kazi kubwa ya kuombea taifa letu hili, lakini kubwa naomba niwaambie, tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametuheshimisha sana. Ninyi viongozi wa dini nafahamu leo mmetembea usafiri huu kutoka saa 9 hapa saa 12, Watanzania wanashuhudia kilichokuwa kikizungumzwa. Treni hii itasafiri kwa masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Leo tumeshuhudia wazi, sio kwa kuelezwa, isipokuwa kwa vitendo tumesafiri katika treni hii. Kwa hiyo imani yetu kubwa ni kwamba wakati tunaelekea katika maadhimisho ya muungano wetu, jambo hili linaenda vizuri kwa sababu tumeanza na Mungu. Niwashukuru sana. Kwa hiyo kesho niwakaribishe Watanzania wote katika viwanda vya Jamhuri hapa Dodoma, wale wa Dodoma, wale wa Singida, wale wa Iringa, wale wa Morogoro, wa Manyara na mikoa yote, karibuni katika viwanda vya Jamhuri kwa ajili ya shughuli kubwa ya kuliombea taifa letu hili, na viongozi wa dini wetu ndio wamekuja katika jambo hili. Lakini safari hiyo itaenda kama nilivyosema, siku ya tarehe 26 itakuwa kilele katika uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam. Imani yangu wa Tanzania, safari yetu tumeanza mbali, waasisi wetu wametuunganishia, tumepata mafanikio makubwa. Leo hii tunashuhudia jinsi gani wananchi wote bara na visiwani wakishiriki katika swala zima la kujenga uchumi wao. Mahusiano yetu leo hii, wengine tumeoleana Zanzibar, bara kote, mafanikio makubwa ya muungano wetu. Mahusiano yetu yamekuwa makubwa, ni taifa la mfano duniani ambao watu wake wameungana wakiwa pamoja. Ndugu zangu, kwa kweli tutazungumza mengi katika safari, lakini kubwa najua mmetoka mbali. Leo tunawakaribisha Dodoma, na naomba niwaambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda sana viongozi wa dini, na tuna imani kubwa kesho taifa letu tunaenda kuwa.
Kesho taifa letu tunaenda kuwa na jambo kubwa la kuiombea taifa letu hili. Na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango ndio atakuwa mgeni rasmi wa tukio letu hili. Imani yetu kubwa, Watanzania wote watafuatilia tukio hili ambalo litaenda moja kwa moja mbashara katika vyombo vya habari vyote kwa ajili ya tunu yetu ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vile najua mmetoka safari ya mbali sana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, mnapaswa kupumzika kwa ajili ya kesho kuanza rasmi shughuli ya kuombea taifa letu hili. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, mbariki Daktari Samia Suluhu Hassan, ubariki muungano wetu, ubariki matukio yetu ya muungano tunayoendelea. Asanteni sana, karibu sana Dodoma.
Jamani, makofi hayatoshi kwa Mheshimiwa Waziri Jafo. Makofi tena kwa Dodoma,
Dodoma!
fahari ya Watanzania. Jamani, kwa kweli leo ni siku ya furaha sana.
Stesheni hii inafanana na stesheni yoyote katika nchi zilizoendelea. Kwa hiyo tuna kila sababu tujivunie sisi wa Tanzania kwa hii heshima kubwa ambayo haijawahi kutokea. Mama Samia oye! Asanteni sana.
Safari nzuri isiyochosha lakini yenye tija kwa taifa letu. Kwa taifa letu leo limeandika historia kubwa. Hamasa, naomba mniletee mkuu wa mkoa akishangilia tukio hili adhimu kabisa. Hamasa.
Dodoma! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jamani, nianze Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya baraka tena kuwa sehemu ya Watanzania wachache ambao wanashuhudia leo treni ya mwendokasi ikiwasili katika jiji la Dodoma. Tunamshukuru Mungu mno kwa ajili ya jambo hilo. Lakini kipekee kabisa ni wapongeze wote ambao wamekuwa tayari kusafiri kwa safari ya kwanza kufika mpaka Dodoma kwa treni hii ya mwendokasi. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, mmetengeneza historia ya pekee. Lakini niwakaribishe sana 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 katika mkoa wetu wa Dodoma. Karibuni sana makao makuu ya nchi ya Tanzania. Na mmeshuhudia, tulikuwa tunasema hadithi, leo tunasema halisi.